Oi, karibu katika huu mzigo hapa ambao unamuhusu Ofisa Beni ambaye anapitia matatizo makubwa mara baada ya kuweza kutoka na mfungwa kwenye hili gereza hapa. Kitu hichi kinamfanya huyu mwamba kuweza kuhaha sana ni namna gani ambavyo anaweza kuukwepa huu msala. E bwana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa huu mzigo bila kusahau kusubscribe. Mzigo unaanzia hapa kwenye hili gereza la wanawake ambapo kuna wafungwa wapya wakiwa wanashushwa katika haya maeneo. Wakiwa wanasogea kuna wafungwa wengine wakiwa wanawachora kwa pembeni. Wakiwa wanataka kuingia ndani kuna huyu mfungwa mmoja hapa anafungua mlango alafu anatoka huyu manzi. Anaonekana huyu manzi ni nyampala wao. Kisha anawapa onyo wafungwa hawa watatu kwamba asiwakute wamekaa sehemu yake. Kisha wafungwa hawa wanaanza process za gereza, kipindi hiki wakiwa wanatengenezewa vitambulisho. Huyu askari anasumbuliwa sana na hii kamera pamoja na vifaa vyake. Askari mwenzake anasogea ili kuweza kufix hili tatizo. Mwisho wa siku mfungwa anagundua kwamba kuna waya haujachomekwa na akawapa taarifa na kuuliza labda pengine unatakiwa kuchomekwa. Askari mwingine wa kuitwa Mendez akamwambia kwamba huyu manzi akae kimya kisha asimame kwa kunyooka. Muda baadaye kidogo Molel anaenda kuwaonyesha mazingira ya hapo gerezani, kisha Daya akauliza swali ni lini na wao watapata mavazi na kufanana na wafungwa wenzao. Kabla hajajibiwa kuna mfungwa hapa anapita na kisha anamchapa kofi na kuendelea na safari yake, ubabe umu ndani ya gereza. Molel akabidi kuwaonyesha chumba ambacho Daya pamoja na mwenzake Pipe watakaa wakisubiriwa kupewa chumba chao. Baadaye kidogo Daya anachomoka na kwenda kumcheki mama yake, na huku anamkuta huyu manzi ambaye anamchimba sana biti Daya na kumwambia kwamba yeye ni mtoto wa mama yake. Daya anaomba angalau apewe jezi ya kaki kama wanayo ya ziada, watu hawa wanagoma kumpatia. Baada ya muda kidogo Daya anapita kwenye haya mazingira na hapa anamkuta Ofisa Beni na kumuomba walau ampatie Big G ili aweze kutafuna. Askari anakataa kabisa na kusema kwamba hawezi kuonyesha upendeleo kwa Daya, akimuuliza kwamba hutaki, lakini Beni akageuka na kuondoka zake. Askari Beni kwa upande wake anaonekana amevutiwa sana na Daya, hasa kwa matamanio yao ya siku ya kwanza yalidhihirisha wazi wazi. Baadaye ni muda wa kulala ambapo Daya anajiandaa kulala katika haya mazingira. Hapa anakutana na Babrish. Daya anaonekana kufurahia, anafurahi sana. Siku inayofuata Mendez pamoja na Beni wanapiga story hapa, na hapa wanaongea mambo mengi sana kuhusu maisha ya wafungwa, hasa wanavyotamani maafande kwa kuwa wanakaa muda mrefu bila kupiga show. Beni anamuuliza Mendez kama amewahi kupiga show na mfungwa, lakini Mendez anamjibu na kumwambia kwamba ni kinyume na sheria, kwani hajawahi kufanya hivyo hata mara moja. Kipindi wanaendelea kupiga story, Daya naye anapita katika haya mazingira hapa. Muda kidogo Beni anamkuta Daya akiwa katika haya maeneo, na hapa anamkataza na kumwambia kwamba haruhusiwi kubandika picha ukutani, lakini ofisa Beni mwisho wa siku anasema kwamba hiyo picha ni nzuri sana na anamwambia Daya kwamba anaiweza kuiacha hapo hapo. Hii hali inamfanya Daya atabasamu sana. Siku inayofuata Daya anabanwa na necklace yake hapa kipindi alipokuwa akivaa uniform zake. Beni anamtia machoni na kumuuliza kwamba anaweza kumsaidia. Daya akakubali, wote wakaanza kupambana na hiyo nguo mpaka wakafanikiwa. Hapa tunaona namna gani ambavyo matamanio ya Beni kwa Daya yanazidi kukua kwa kasi kinoma yani. Siku inayofuata Beni anaonekana akiwa anapita katika haya mazingira na anafika hapa anachomoa kakazaga na kuweka mdomoni na anagundua kwamba Daya yupo amelala hapo chini na anamwambia kwamba haamke na kuna kitu anampatia Daya na Daya naye anakichukua na kukitafuna. Beni anagundua kuwa kuna kitu kidogo kimebaki katikati ya meno ya Daya na anaanza kumchomoa hapa kwa hisia kinoma. Siku inayofuata tunamuona Daya pamoja na mama yake. Hapa anampatia vikonsi kidogo kisha anasepa. Njiani anakutana na ofisa Beni na anamwambia kwamba anachokifanya ni makosa kabisa, akajifanya kama anamkamata mkono. Ofisa Beni akajifanya kama anamkamata mkono, kumbe kuna kitu anamwekea mfukoni. Daya akanyoka moja kwa moja mpaka chooni huku anafungua haka kazaga na kukasoma haka kamemo alichopewa na ofisa Beni. Hii memo iliyotoka kwa Beni ilikuwa inasema kwamba anajivunia sana kuwa karibu na yeye, kisha anamwelekeza ni wapi ambapo atakuwa akionana na kuweka vimemo vyao. Basi Daya anafika na kurudisha majibu na hapa anakutana na Babrish na kuitafuna na anafurahia sana, kisha anaweka kimemo chake na kusepa. Baadaye kidogo Beni naye anakuja katika haya mazingira na hapa anakutana na hii picha inamfurahisha sana. Upande huu Daya amekaa na mama yake. Maza alishagundua mahusiano kati ya Daya pamoja na Beni, na hapa mama yake na Daya ameshagundua namna gani ambavyo wao wanapeana vimemo vyao. Mama anamshauri Daya adeti na maaskari sahihi ambao watakuwa wakimsapoti na wala si kumtumia muda wote. Upande huu wa pili Beni anakutana na kimemo kutoka kwa Daya kinasema kuwa anahitaji waonane uwani. Muda pamoja na wakati vyote vilikuwa vimetajwa humo. Jioni mwamba akiwa na hamu kinoma, muda wote anaangalia saa akisubiri muda ufike. Ulipofika wakati wa kuonana na Daya akaenda sehemu hiyo husika. Cha kushangaza alipofika akakutana na mama yake na Daya akiwa uchi wa mnyama. Baadaye uwanjani Daya anamchapa kofi mama yake na akimshtumu kwamba anamtaka Beni kimapenzi. Baadaye kidogo Kapula yuko mazingira haya na hapa anamuonya Beni juu ya ukaribu wake na wafungwa. Anamwambia kwamba hata kuwachekea chekea pia kunaweza kupelekea matatizo makubwa kwa upande wake. Baadaye Beni mafichoni anaonana na Daya na hapa wanaongea mambo mengi sana. Beni anamueleza Daya namna gani ambavyo anaweza kupoteza kazi yake akifumwa na mahusiano na mfungwa. Daya yeye anamuuliza Beni kama ameshawahi kupiga show na mama yake, lakini Beni anamthibitishia juu ya hisia zake na upendo wake alokuwa nao. Kisha anamwangukia na kumpiga mabusu mazito. Kisha Daya anabidi kumshusha suruali Beni licha ya mguu wa Beni kumtia kinyaa, lakini Daya anauchapa busu na kisha wanaendelea na mchakato. Upande huu wa pili Mendez anamuona Beni na anatoka kumwangalia vizuri, anamtania Beni itakuwa mwamba ametoka kupiga show. Mwisho wa siku Beni anashindwa kujieleza na kujiumauma akihisi kwamba Mendez atakuwa katambua alichokifanya. Sini inayofuata kuna kaugonjwa kamevamia kwenye hii gereza. Wafungwa wengi wanaumwa. Sasa leo wamekusanyika hapa wanapewa dawa. Wakiwa hapa Daya anatapika sana kwenye hili dustbin na baadaye mama yake anamuona na kumpelekea kibaketi fulani hivi na kisha anamwambia kwamba wafungwa wengine wameanza kupona. Hivyo mama yake anamwambia kwamba asijali na yeye atapata nafuu hivi karibuni. Mwisho wa siku inagundulika kwamba Daya ni mjamzito hapa. Siku inayofuata anamchemshia dawa moja nzuri sana kwa ajili ya kumweka sawa, japo Daya alikuwa akihisi kichefuchefu mara baada ya kuweza kusikia harufu yake, ila akainywa hivyo hivyo na baadaye ikaonyesha kwamba ule mchemsho haujafanya kazi kabisa, hali ya Daya bado ni mbaya. Mama yake anamwambia Daya kuwa ni vyema wakapanga mpango, na mpango uliopo ni kwamba kuhakikisha kwamba hii mimba haisababishi matatizo kwa Beni, na mama yake anamwahidi kwamba ataseti mpango vizuri. Sini inayofuata kuna mwamba anamtania Beni juu ya uhusiano wao yeye pamoja na Daya, na kisha akagusia swala la mimba yao, ndipo Beni akagundua kwamba Daya ana mimba ila anamficha yeye. Beni anakutana na Daya kwa upande huu na kuanza kumlaumu kuhusu mambo ambayo mwamba Sizi alikuwa akimwambia kule nyumbani kwake, na hapa anamwambia namna gani ambavyo wanaweza wakafanya mpango wa kuweza kuitoa, kwani akigundulika kwamba yeye amehusika na mimba hiyo ya mfungwa italeta madhara kwa upande wake. Huyu manzi mwingine anamwambia kwamba ni bora akaanza kujipanga tu na kujiandaa kupokea mtoto, kisha akamwambia kwamba bado ana hiyo miezi 9 ya kujiandaa. Baadaye Beni anakutana na Daya pamoja na mama yake huku uwani, na hapa anashauri kumtoa huyu bibie huku nje ya gereza. Mamake na Daya anasema kwamba hiyo itachukua muda mrefu sana mpaka kufanikiwa. Wakiwa hapa pamoja na wenzao wanajadili na kuamua kumsingizia mimba mwamba aitwaye Mendez. Hivyo Daya anatakiwa kujipendekeza kwa Mendez na akifanikiwa kulala naye amwambie kwamba kadaka mimba yake. Upande huu wa pili kwenye baa, Mendez pamoja na Beni wanapiga story na kuongea sana kuhusu mapenzi. Mendez analalamika kwamba yeye anahisia sana na huwa anawatamani sana wafungwa. Baadaye Beni anaonana na Daya na hapa anamsimulia yote ambayo alikuwa anazungumza na Mendez, na kisha akamwambia kwamba Mendez alikuwa amegusia kwamba anawatamani sana wafungwa. Daya akatumia huu ujumbe kumshawishi sana Mendez na kumuuliza kwamba siku yake imeendaje na itakuwaje, yani anajipendekeza pendekeza kwa mwamba aitwaye Mendez. Mwisho wa siku wanakutana na Mendez na hapa anafanikiwa kumteka. Mwisho wa siku wanakutana na Mendez na kupigana show, lakini Mendez siku hii anatumia zana. Daya anajisikia vibaya kuwa labda anahisi Mendez atakuwa amemshtukia, licha ya Daya kumfuata kwake, lakini huwa hapendi kabisa ukaribu naye. Lakini kwa Mendez imekuwa ni kama mazoea, muda wote anamsogelea sogelea Daya na kumnong'oneza kwamba anahitaji kumuona tena, na mpango wao unaanzia hapa. Upande huu tunakutana na huyu mfungwa hapa, na hapa anamkimbilia Kaporo, huyu mwamba hapa ambaye ni mkuu wa gereza, na kumwambia kwamba kuna mtu kamsikia analia uani. Kaporo anaingia huko na kumkuta Daya pamoja na Mendez huko. Muda kidogo Daya pamoja na Beni wanakutana hapa. Daya anamwambia Beni kwamba kuhusu swala la mimba, Mendez ndio atakuwa akitambulika kama baba wa mtoto, lakini Beni amekuwa akikasirika kinoma kusikia Daya kapiga show na Mendez. Daya anajitetea na kusema kwamba amefanya yote haya kwa ajili ya mahusiano yao na kuwa anampenda sana Beni. Beni anakasirika na kuondoka hapo. Mwisho wa siku tunamuona Mendez akiwa anafukuzwa kwenye hichi kituo cha kazi, na baadaye anaonana na Beni na kumuuliza kama amefikisha kimemo chake kwa Daya ambacho alimwambia kwamba anazidi kujipanga na maisha yake ya baadaye yeye pamoja na Daya ya kulea familia yao. Mara baada ya Beni kufika huku, Daya akiwa anasafisha meza, mwamba anakasirika kinoma na kusema kwamba kwa nini aliamua kufanya vile, kwani Mendez ili jambo alilichukulia serious kinoma, yani yupo tayari kulea familia ya Daya. Baada ya kubishana na Daya, Daya akasema kwamba basi tupime DNA, lakini Beni akahofia kupoteza kazi yake. Daya akazidi kukazia na kumwambia kwamba anamchukia sana Mendez lakini anampenda sana Beni, hivyo mpango wao utakuwa umefanya kazi na hapa wako salama. Siku inayofuata Daya pamoja na wafungwa wengine wakiwa wanafanya mazoezi ya dance, na Beni akiwa hapa anawacheki tu na kisha anawaambia kwamba waendelee na kazi, lakini wakamjibu kwamba leo ni siku ya mapumziko. Beni hakutaka kuwasikiliza na kuambia kwamba wasiongee chochote. Ghafla mlipuko ukatokea kipindi ambacho mfungwa mmoja alipofungua oveni ambayo ilikuwa imedaka moto mkubwa kinoma. Mfungwa mwingine akachukua extinguisher na kuanza kuizima hapo. Baada ya yote, Beni akamuuliza Daya kama yuko salama, kisha akamshika usoni huku akionyesha kwamba bado anampenda sana licha ya kupigwa show na bwana Mendez. E bwana, huu ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo hapa, lakini swali ni je, wewe ni mara ngapi ambavyo unaweza kujitoa kwa ajili ya mpenzi wako? So mwisho wa movie hii ndo mwanzo wa movie nyingine. So usiache kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso JR. Oi.